Kitu ambacho sijagundua kwako mume wangu, unanisaliti. Na sijaona leo wala jana. Nimeanza kufumania meseji kwenye simu yako ni muda mrefu sana, nikavumilia. Ila tukio la leo ndio lilokuja kuniumiza zaidi. Hivyo basi nimenunua vipimo. Pona pona yako nikute una. Kama unao, maisha yako ni halali yangu.
Unataka kupima nini mke wangu?
Kipimo kikubwa.
Ukimwi. Sasa hapa ona, njoo nifungue hapa tuone namna nzuri ya kunandia hapa. Sawa? Njoo basi. Tushamaliza hili lakini. Hebu sikia basi wewe bwana na wewe na mke wangu bwana. Mbona utani mwingi? Njoo nifungue kwanza. Njoo nifungue hapa na miguuni, alafu tuende na kuweja. Njoo basi. Eh? Njoo basi. Mbona unifanyie hivyo jamani? Nimekuomba msamaha hapa tumemaliza. Umesema unataka sijui unionyeshe au ndio mapenzi ya kitanga jamani. Haya, unanifunga kamba hapo unataka kunipima ukimwi.
Tulia.
Sikia basi. Sio tunakuja wapi? Njoo nifungue kwanza. Njoo nifungue. Nifungue hapo nikuonyeshe. Mimi si ndo mwanaume. Nifungue. Nifungue. Ah, ai, acha basi. Ai. Njoo kweli. Ukimwi jamani, ukimwi jamani, unataka kunipima ukimwi kubwa huku kote jamani. Eh. Nini jamani? Ukisema vinaonyeshaje sasa hapo?
No, kesi ishakuwa ngumu. Yaani hapa mama kijasho cha meno kinanitoka. Nina miaka 10 kwenye ushirikina, kwenye uwizadi, kwenye uchawi, hapa kwenye masuala yangu ya uganga mwenzio, nina chale hadi kwenye makalio. Lakini sijawahi kukutana na kitu kigumu kama hichi.
Inawezekana vipi yani mtu unachukua unyayo wake unataka kumzuru alafu anakufa mwingine? Imekaje kaaje hapa? Nahisi kuna mkono wa mtu sijui analoga mganga mie. Imekaa vipi mama?
Mimi sina utaalamu na kitu chochote hapa. Mtaalamu ni wewe. Na wewe ndio kujijibu mwenyewe hilo swali.
Nashindwa kushangaa. Kila nikihangaika naona mambo yanakuwa magumu, sikuti mnofu na kutamfupa tu. Hivi kwa nini unataka kumuua huyu mtu? Anaonekana moto. Kwa nini unataka kumuua?
Unataka kujua story, ndio?
Maana una roho ngumu mpaka unataka kuua. Umekuiva kwa uchawi.
Sasa ngoja nikuelezee. Mnamo mwaka 1998 mume wangu aliniacha mimi na kwenda kuoa mwanamke mwingine kwa sababu tu nimeshindwa kumpatia mtoto wa kiume. Mwaka 2000 alifanikiwa kupata huyo mtoto wa kiume na huyo mwanamke mwingine na akampatia jina la Edi. Nilijaribu kuvumilia kwa maumivu kwa sababu mapenzi yote yalihamishia kwa huyo Edi. Nilidhani kuna siku atabadilika na kutambua kwamba watoto wangu ingawa ni wa kike na yule wote ni watoto wake. Mnamo mwaka 2019 mume wangu alifariki. Cha ajabu ni kwamba karatasi ya urithi aliyoiacha ilimlenga Edi moja kwa moja. Tulikuwa na nyumba tatu nzuri za kifahari. Sisi tuliachiwa moja, Edi alikabidhiwa mbili. Tulikuwa na maduka mawili makubwa yenye vitu vya thamani sana. Edi alipatiwa moja na mimi nikabakiwa na moja. Cha ajabu ni kwamba kulikuwa na akaunti ya siri ambayo hata mimi nilikuwa sijui. Namba ya siri alikuwa anajua Edi na sio mimi. Hivyo basi vita yangu kubwa baina ya mimi na huyo mtoto Edi ndipo ilipoanzia.
Sasa kama wote mligaiwa mali, sasa hii shida yako ya nini? Hizo tamaa hizo. Utakufa wewe, utakufa vibaya wewe, inakuhurumia. Acha tamaa. Si mmegaiwa mali, kila mtu ana mali zake. Sasa kwa nini unataka umuue mwenzio? We Israeli chefu, unataka umuaishe mwenzio mbinguni tu faster, mwendo wa ngili mkia wa njiwa. Hii
Nisikilize nikwambie mtaalamu. Mimi ni Israeli mtu wa roho. Tena nina roho mbaya sana. Nina roho ya kinyama. Ninataka nimuue huyo mtoto. Nimuue, nimmalize. Haijalishi atakufa kifo gani. Hilo mimi hata sijali. Ili mali zake zote zibakie mikononi mwangu. Hilo ndio lengo langu.
kazi yako nzito tena ni ngumu, ila hii kazi yako inabidi uniongeze kiasi cha pesa ili niifanye kazi yako kwa ufasaha.
Unahitaji kiasi gani?
Kiasi chochote cha pesa kilichonona nona. Zingatia maukoto, ankara, madolari.
Sikiliza mtaalamu. Ninachotumia ni pesa. Ninachopambania ni pesa. Hivyo siko tayari kupoteza hata senti. Na kama usipoifanya kazi yangu vizuri,
Hapo ndo nitafanya kazi yako kwa ufasaha. Namuwaisha mbinguni chapu, anawahi mbinguni fasta, mwendo wa ngili, mkia wa njiwa, akachwe alapi buriani. Namuwaisha fasta, usijali. Sawa, nitaifanya kazi yako. Dada ana roho ngumu huyu, kama Israeli. Hapa nina wasiwasi, hapa nafanya kazi ya mjeda kauzu du.
Mungu wangu, nimeathirika. Mume wangu akija kujua sura yangu nitaweka wapi? Sasa nitaificha siri hii Mpaka nimjue aliyeniambukiza ni nani, na nikimjua namuua. Kuna kitu nilikuja kuongea na wewe leo, na naomba usinifiche chochote. Sisi sote ni wanawake, kuwa muwazi kwangu, unanielewa? Ushautembea na mume wangu?
Mume wako kusema kweli sijai kutembea na mume wako dadangu.
Nishakwambia nimekuja kwa amani, na sitarajii kama unanificha, kwa sababu nishakuwashuhudia kwa macho yangu mawili, alafu tena unanificha. Ndio maana nimekwambia ushaitembea na mume wangu, nataka ukweli wako wewe, sitaki unifiche kwa sababu nishawaona.
Mume wako kusema kweli mimi sijawahi kutembea naye. Na mume wako ndo ananitaka mimi, lakini mimi sijawahi kuliruhusu hilo litokee. Na hata ile siku ulivyotufuma pale, yeye ndo alinisimamisha barabarani, ndo akawa ananilazimisha mimi kuwa naye, lakini sikuruhusu hilo. Na sio mara moja wala mara mbili, anakuja hapa nyumbani anataka kuwa na mimi, lakini pia sikuruhusu. Mara muda mwingine nipo jikoni napika, anakuja anaanza kunifanyia vitu vya ajabu. Pia sijaruhusu hilo, sikuruhusu pia hilo litokee, kwa sababu unajua kwanza ana mke ambaye ni wewe, pia ni rafiki wa bosi wangu, na mimi bado mdogo dada yangu, kwa hiyo sijawahi kutembea naye.
Una uhakika nacho unachokizungumza?
Ndio
Ah, sure.
Shemeji yangu huyo.
Naona leo umeamua kuja kututembelea bana.
Amna shemeji, nilikuwa napita hivi. Kiu cha maji kanibana. Kwa nini nihangaike nenda hadi nyumbani wakati kwa shemeji yangu karibu tu hapa. Nikapitia nje kunywa maji basi.
Karibu sana, unaishiaje nje? Kama vile mtu baki bana.
Shemeji. Yaani mimi nimekuja muda nimekunywa maji na kikombe kimerudishwa ndani. Sema wewe tu ulikuwa kwa ndani umelala. Sijui umelala.
Haya, mimi na bahati mbaya sana na wewe. Kila ukija napata taarifa ulikuja, mimi sipo. Nikiwepo ndo kama hivi tunapishana mlangoni, mimi naondoka na wewe unasema unatoka. Ila tenga siku moja hata muda useme shem, nakuja kukusalimia uwepo nyumbani.
Usijali shemeji, mimi hapa kama nyumbani nikiamua nitakuja kulala nadhani nikija nikalala. Sasa usijali.
Basi haina shida.
Haya. Sawa, ngoja mimi niende nyumbani basi.
Haya, msalimie sana Joshua, mwambie baadaye nitamcheki kuna issue.
Sawa shemeji, haina shida.
Ah, poa.
Sawa kweli wewe?
Niko sawa, si unaona, niko sawa kabisa.
Yaani hapo kwenye showcase nimeacha hela.
Ndio.
Leo najisikia kula ugali na mrenda, utanitengenezea. Alafu chumbani kule kuna nguo nimeziweka chini, utachukua uzifue. Ila sasa mtindo wako wa kufua jinsi zangu na brush sitaki, unapausha nguo zangu.
Ah, hamna shida. Nitafanya hivyo bosi wangu.
Ah, mchana mwema.
Kwako pia.
Dada Nurat, lengo haya yote ni nini?
Miaka kadhaa hapo nyuma, baba yetu alikamatwa na binadamu wenye nguvu za kichawi na akaanza kumtumikisha kwenye maovu kinyume na kwetu safi. Na jela alikuwa amefungwa baba yetu, alifungwa njia panda chini ya ardhi. Siku moja babu yake Edi katika pita pita yake akapita pale njia panda. Alipofika mwili ulisimka sana. Babu yake Edi alikuwa na mizimu mikali sana na alikuwa ni mtemi katika koo ile. Nguvu zile zile alitumia kuinama chini na kufukua lile eneo. Katika fukua yake akakutana na chupa. Ile chupa akaipasua. Ghafla ikatoka moshi ukitanda juu. Sauti ikasikika ikisema, asante sana kwa kuniokoa, nitarudi kulipa fadhila hizi. Na hivyo ndivyo baba yetu alivyookolewa.
Kumbe kuna binadamu wana nguvu za kuweza kutudhibiti sisi majini.
La hasha, watu wabaya na majini wabaya wakiungana ndio wanapata nguvu ya kutushinda sisi majini wenye kosa. Shamsa mdogo wangu, nimeagizwa na baba, unatakiwa upate mtoto, uchanganye damu ya mwanadamu anayetoka katika koo safi na ya kitemi kama sisi, na huyo mwanaume utakayempata asiwe amefanya kitu chochote, asizini popote, awe msafi kama tulivyo sisi. Tunaomba ubebe mimba haraka kwa ajili ya kuokoa familia yetu, na mtoto mwenyewe anatakiwa atoke kwa Edi. Baba ndivyo alivyoniamua nije nikwambie,
Dada Nurat, unawezaje kuyajua haya yote na hujawahi kuniambia chochote? Ingalikuwa tupo wote kila siku.
fanya ulichoambiwa.
Kumbe mwambie baba kazi yake nitaifanya kwa ufasaha kabisa, na Edi hataweza kudhurika kabisa.
Kwa heri.